Karibu.
Mimi namzungumzia vizuri rais wetu Magufuli kwa sababu ni mtu mwema na ni mtu ambayo tulimkubali katika sekta yetu ya madini, na ni mtu mtendaji mzuri, na ni mtu muungwana, na ni mtu ambaye amesababisha Wanatanzania wote kuungana kwa moyo. Mpaka sasa hivi mnapoangalia matukio yote yanayo kuanzia hayo matukio yaliyotokea, watu wanampenda zaidi kwa sababu ya umema wake na uzuri wake. Kwa hiyo tunamkubali na ni mtu mwema sana ambayo mpaka leo watu wengine hawajakubali kwamba amefariki. Yaani aonekana kama bado yupo, lakini tunamkumbuka kwa mema aliyofanya. Kwanza Mererani sisi kuwepo, yeye ametutengenezea mazingira mazuri katika ukuta wetu wa Mererani, na usalama ipo ya kutosha Mererani. Kwa ajili yake ametokea mazingira na lindo la kutosha kutokana anatuamini sisi ni Watanzania wenzake. Kwa hiyo sisi tuna uhusiano mkubwa sana, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye ametenda, na pia tunamwambia Mungu ampokee kwa sababu ni mtu mwema, na pia dunia nzima inamtazama. Kwa hiyo ndugu zangu, Magufuli tunamkumbuka maisha yetu, na pia tunashukuru serikali yetu kutuchagulia kiongozi rais wetu mwingine ambayo anasukuma gurudumu hili Magufuli anayesukuma, kwa sababu naye pia alikuwepo tu. Kwa hiyo ana uzoefu na anachokifanya kwa sababu alikuwepo na Magufuli. Kwa hiyo pia tunaamini kwamba tuna rais ambayo ana uwezo pia kutuongoza. Kwa hiyo pia tunamwombea Mungu na pia tunaombea viongozi wetu waliokuwa madarakani watafuata nyayo ya Magufuli, na pia wana uzoefu tu kwa sababu walikuwepo tu kwenye utaratibu, na pia na waziri wetu yupo. Kwa hiyo tunaamini kwamba hamna kitakachoharibika kwa sababu wako watu ambao ni watendaji wake, na siku zote tulikuwa tunazungumzia
Washa hiyo tochi yako.
iko sawa.
Tuzungumzie kwenye mazingira ya kipi ambacho hutomsahau kwa maana ya hayati Magufuli. Mmekuwa mkishirikiana kwa namna moja au nyingine kama serikali katika shughuli za kibiashara hususan katika madini. Ni kitu gani ambacho hutomsahau nacho?
Hatutamsahau Magufuli kwa mema ambayo aliyoyafanya na kusimamia wachimbaji wadogo wakawa nao ni wafanya biashara wote ambayo ni wachimbaji na watu wote wa Tanzania ambayo ni wafanyabiashara. Yaani walikuwa wanafanya kazi zao vizuri na bila kuogopa kwa sababu usalama upo. Hilo pia tunashukuru kwa usalama, kwa sababu sisi tuna uhuru na nchi yetu, tuna usalama wa kutosha. Na pia kwenye upande ya huduma ya wananchi, sehemu yoyote kwenye Simanjiro yetu tuna maji ya kutosha, pia tuna mahospitali, barabara ametutengenezea na barabara ya lami ametengeneza, na sasa hivi tuna mradi mkubwa ya maji inapita kwenye kijiji zetu kwa ajili ya maji. Kwa hiyo tuna imani kwamba rais atakayekuwa kwenye mamlaka atatusaidia tu kama Magufuli, kwa sababu kuna mengine ambaye hajamalizika, lakini lazima watafuatilia tu, kwa sababu wao ndio watendaji wakuu, kwa hiyo wanaijua. Kwa hiyo kwa pamoja sisi tunashukuru sana Serikali yetu kwa sababu wako makini na wako vizuri na wananchi, hospitali tunazo, na pia mambo mengi tu ya maendeleo yapo katika nchi yetu mnayoyaona. Kama tuseme sasa hivi Orkesumet maji inaingia, na ni mradi hiyo inafanywa na serikali ya CCM, na pia mradi hii inayopita hapa kutoka Moshi kwenda kuja kupita Mererani ni mradi wa maji ambayo amefanywa na Magufuli. Na pia sisi kama Wamasai ufugaji wetu tunafanya vizuri, hamna shida yoyote, kwa sababu serikali yetu inatusimamia, kwa sababu hatuna mashaka na kila kitu, kwa sababu serikali ipo tu kama kawaida. Kwa hiyo nashukuruni sana kwa.
Wengine ilitakiwa kwamba tu tumesafiri kwa ajili ya kwenda kumsitiri baba yetu na mzee wetu kipenzi chetu ambaye alikuwa ni mbeba maono wa vijana wa Tanzania. Magufuli alipokuwa anasema viwanda viwe, alikuwa anaokoa ajira za vijana. Magufuli alipokuwa anasema watu walime ili rasilimali, ili kwamba malighafi zipatikane ili vijana wapate ajira. Leo tunaona kwamba kimya kabisa kwenye migomo ya vyuo vikuu juu ya mikopo. Miaka kadhaa tume experience hakuna makelele, vijana wako comfortable. Yote haya ni Magufuli ameyafanya. Kwa nini vijana wa Tanzania tusimlilie Magufuli? Kwa nini vijana wa Tanzania tusisikitike jemedari huyu kuondoka? Leo wafugaji, ilikuwa kwamba ukiingiza mnyama sehemu fulani ni shida shida, lakini huyu baba aliamua kwamba kuunda kamati ya mawaziri isaidie kuweka kwamba wafugaji na watu wa wanyamapori wakae vizuri. Kwa nini wafugaji tusimlilie Magufuli? Leo vijana wa Tanzania, alikuwa akisema kwamba anateua, hakuna uteuzi ambao utakosa vijana ndani yake. Kwa nini vijana wasimlilie Magufuli? Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya vijana mkoa wa Manyara tunasikitika, limetukuta, limetuumiza. Lakini niseme tu kwamba nije nishukuru kwa wale wote ambao tumeshirikiana kuandaa swala hili. Tulikuwa tunafanya kwa niaba ya ofisi hii ambayo ofisi ilikuwa iko kule Simanjiro, lakini tulifanya hapa tukishirikiana na
Ukuta huu ambao unaonekana hapa sio unaonekana kama ukuta tu, lakini umeleta manufaa makubwa katika nchi, kwa maana ya kwamba tumeweza kudhibiti rasilimali yetu ya madini ya Tanzanite na yamekuwa yenye manufaa makubwa katika nchi. Kipindi cha nyuma ukiangalia ile miaka miwili iliyopita ya 2016-17 kabla hayati Dr. John Pombe Magufuli hajaweka ukuta huu, makusanyo yalikuwa chini sana. Tulikuwa tunakusanya kwa miaka miwili yote tulikusanya milioni 238 tu, lakini ilipofika 2018 baada ya ukuta tukakusanya bilioni 1.4. Ilipofika 2019 tukakusanya bilioni 2.1. Unaweza ukaona hiyo tofauti ni kubwa sana. Hilo ni jambo moja tu ambayo ametufanyia, lakini kuna mambo mengi ambayo ameyafanya. Ukiangalia tu hapo ndani ya ukuta, kila tulipokuwa wana Mererani wanatoa malalamiko, basi yanafanyiwa kazi.